Tabora ambapo tunaambiwa serikali imeshauriwa kukitoa tena kutoka kwa mwekezaji kiwanda cha nyuzi kilichopo huko mkoani Tabora kwa madai ya kushindwa kuzalisha nyuzi na kutengeneza ajira za watu zaidi ya watu 6,000 kwa zaidi ya miaka 5 sasa, ambapo kiwanda hicho kinadaiwa kimegeuzwa ghala na baadhi ya mashine zimekwisha ng'olewa. Kusuasua kwa kiwanda hicho kulianza mwaka 2011, hivyo kuathiri thamani ya zao la pamba ambalo hulimwa kanda ya ziwa Victoria na kuuzwa kiwandani hapo kama malighafi, hali ambayo imepunguza kipato cha wakulima. Tupe taarifa zaidi.
Wito huo kwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji umetolewa na wabunge wa mkoa wa Tabora kwa nyakati tofauti, ambapo Emmanuel Mwakasaka, mbunge wa jimbo la Tabora mjini, amesema wao kama wawakilishi wa wananchi hawakubaliani na kiwanda hicho kugeuzwa ghala, huku wananchi wakikosa ajira.
Kile kiwanda sasa kirudishwe kwa wananchi, wananchi wa Tabora wapate ajira, ili serikali isaidie na sisi tuweze kuzungumza nao, tuweze kurudisha mashine mle ndani. Kwa hiyo mpango wetu ni kiwanda cha nyuzi. Wameshindwa, walivyopewa sivyo wanavyotumia sasa.
Wamefunga kiwanda, sasa kiwanda hakifanyi kazi. Tunahitaji kiwanda chetu cha nyuzi kirudi mikononi mwa wanatabora. Tuna hakika ajira kwa vijana wetu itakuwa kubwa, ajira kwa wanatabora itakuwa.
Mbunge wa jimbo la Tabora Emmanuel Mwakasaka na Musa Ntimizi, mbunge wa jimbo la Igalula, kwa pamoja wanaeleza umuhimu wa kujenga kiwanda cha kusindika tumbaku mkoani Tabora ili kukuza thamani ya zao la tumbaku.
Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Mwijage ametuahidi kwamba atatusaidia, lakini ametuambia tujitahidi na sisi kutafuta wafadhili wa kuwekeza kiwanda cha tumbaku hapa Tabora. Zoezi hilo tumeshalianza ili tumbaku yetu inayolimwa hapa iweze kutoa ajira kwa wananchi wa Tabora.
Tunaposema Tabora tunataka kujenga viwanda, sisi tunaweza kusema vitatu vinne kwa haraka haraka. Cha kwanza, tujengewe kiwanda cha kuprocess tumbaku hapa Tabora. Kwanza tumbaku yetu itakwenda kwenye kiwanda ikiwa bado na ubora mzuri. Lakini la pili, itaongeza ajira kwa vijana wetu. Lakini la tatu, inawezekana hata ikaongeza na bei, kwa sababu tumbaku yetu itakuwa inafika sokoni ikiwa bado nzuri sana.
Nikiripoti kutoka Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.
Mtazamaji, tunaendelea na sasa ni wakati wa kukuletea viwango vya fedha za kigeni kwa baadhi ya maduka ambayo tumeweza kuyatembelea jioni ya leo. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2185 na kuuzwa kwa shilingi 2199. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3050 na kuuzwa kwa shilingi 3245. Euro imenunuliwa kwa shilingi 2340 na kuuzwa kwa shilingi 2495. Rand ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 150 na kuuzwa kwa shilingi 173. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 21 na imeuzwa kwa shilingi 23. Mtazamaji, viwango vingine ni kama vinavyoonekana kwenye jedwali letu kupitia runinga yako.